Naitwa Dr. Baraka Charles Kulwa. Ni daktari hapa katika hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa ambayo imekuwepo muda mrefu, na leo nimekuja katika muktadha mzima wa kutoa mwendelezo wa vipindi mbalimbali kuhusiana na afya zetu. Ninapenda leo nikufundishe kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kuna mambo muhimu ambayo unapaswa mtu yajue kwamba kisukari ni nini, aina za kisukari, dalili za kisukari, nini kinatokea mtu anapata kisukari, na machache kuhusiana na matibabu. Ni vizuri ukajua, kwa sababu tunaamini mgonjwa, daktari mzuri wa mgonjwa wa kisukari ni mgonjwa mwenyewe. Tukikuwezesha ukapata taarifa ukajua vizuri kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, basi utakuwa umepunguza hatari kubwa ya kuweza kukabiliana na ugonjwa huo, na utakuwa umeweza kujisimamia kwa upande mkubwa wa kuondokana na hofu zisizokuwa na msingi. Kwanza tuanze na tafsiri ya kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni nini? Huu ni ugonjwa ambao unatokea kwa sababu ya tatizo la metabolism, wanasema kwamba ile uchakataji wa hormones inaitwa insulin unakuwa una matatizo. Kwa hiyo kisukari kinajitokeza kwa sababu ya insulin isipokuwa inazalishwa ya kutosha katika mwili, inasababisha kiwango cha sukari katika damu kinapanda kwenda juu. Kiwango cha sukari kinapokuwa juu zaidi ya kawaida ndio tunaita kisukari. Lakini sukari inapaswa kuwa na kiwango chake ambacho tunasema ni milimol, ianzie 3.5 milimol mpaka 6.9 milimol. Ikizidi inaleta ikizidi kiwango cha 6.9, ina maana sukari yako inaanza kuwa ina mashaka kwamba hii sukari inaanza kupanda nje ya kawaida. Ikizidi 10, basi tunaanza kusema kabisa huyu mtu sasa ana kisukari. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba hamna ugonjwa wa kisukari cha kushuka, isipokuwa kisukari huwa ni kwamba ile kiwango ambacho kinatakiwa kinakuwa juu zaidi ya kawaida. Kuna aina kuu mbili. Kuna aina ya kwanza tunaita type 1, ambacho mara nyingi wagonjwa hawa huishi kwa kutegemea sindano. Asipopata sindano, ina maana ile sindano ya insulin kiwango cha insulin kikipungua, lazima achome sindano ili kuweza kucontrol ile sukari yake. Hii nitaelezea vizuri baadaye kwamba watu hawa wanakuaje na inatokea lini na nini kinatokea. Lakini tuna aina ya pili ya kisukari ambacho tunaita type 2. Wagonjwa hawa anaweza kucontrol kisukari hicho kwa kutumia dawa au kwa kufanya mazoezi na kucontrol chakula. Hiki na chenyewe nitaelezea vizuri nini kinatokea na kwa nini hiki kinaitwa type 2 na hiki kinaitwa type 1. Dalili za kisukari zinategemea pia aina ya kisukari, kwamba kuna dalili zile ambazo watu wote wenye kisukari zinatokea mara nyingi, na kuna zingine zinakuwa kulingana na aina na aina. Kisukari, mgonjwa wa kisukari kawaida anakuja na dalili zifuatazo. Anaweza kuwa anapata kiu kupita kiasi, anakojoa sana kupita kiasi, wakati mwingine anapata njaa sana kupita kiasi, kwamba pamoja na kula chakula lakini baada ya muda anasikia njaa sana, anakula tena. Kwa hizo ni dalili ambazo zinatokea sana kwa wagonjwa wa kisukari. Lakini tumesema kuna aina mbili kuu. Nini kinatokea ili ziweze kutofautika kwamba hii ni aina hii na hii ni aina hii? Tumesema kinachozalisha ile insulin ambayo ni homoni ambayo ya insulin, kuna kitu kinaitwa kongosho. Kwenye kongosho mle ndani kuna ukuta ambao ndio una cells ambazo zinaitwa islet of Langerhans. Zile cells Kwa kawaida ile kongosho kwa ndani yote inakuwa imejaa zile cells ambazo ndio zinazalisha insulin. Sasa kinachotokea, kuna baadhi ya watu ambao ile kongosho kwa ndani zile cells zote zinakufa, zinakuwa zimekufa na hazina uwezo tena wa kuzaliwa. Maana huwa zile zikifa zimekufa. Kwa hiyo zikifa kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba zikaisha mle ndani, ina maana huyu mtu hatakuwa na uwezo hata kidogo wa kuzalisha insulin, na matokeo yake anapata ugonjwa wa kisukari, lakini tunaita type 1 kwamba huyu kwa namna yote ile atahitaji achome sindano ili kuweza kupata insulin kwa sababu hana uzalishaji hata kidogo. Sawa. Tukiangalia hii upande wa pili kwamba tumesema kuna type 2 diabetes. Kisukari hii type 2 yenyewe kwenye ile kongosho kwa ndani kunakuwa cells baadhi za islet of Langerhans zinakuwa zimo. Kwa hiyo ana kiwango kidogo ambacho anazalisha insulin, lakini sio za kutosheleza mahitaji ya mwili, na matokeo yake inatokea kwamba anazalisha insulin kidogo, anahitaji kupata booster tu kidogo ili kuweza ile insulin yake izalishwe zaidi. Kwa hiyo ndio maana hawa watu tunalazimika kuwapa dawa. Anatumia dawa, na akitumia dawa ina maana inasaidia ile uzalishaji wa insulin uwe mzuri. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo zinasaidia kupunguza kuingia kwa wanga mwingi ambao wanga ule ukishakula ukaingia tumboni huwa unabadilishwa kwenda kuwa sukari kwa wepesi sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa pia huwa tukitoa zinasaidia kupunguza unyonywaji wa wanga, na matokeo yake wanga inaingia kidogo mwilini na ile insulin ingawa ni kidogo inasaidia kuweza kubalansi mambo kwenda sawa sawa. Kisukari kina vipimo vikuu viwili. Kuna kipimo kimoja ambacho ni rapid test ambayo ninapima tu kwa haraka na watu wengi wanavyo, hata wagonjwa wengi wanavyo. Tunawashauri kila mgonjwa aweze kupata kile kipimo ambavyo ni Glucoplus, kuna hivi vidogo vidogo vya kupima haraka damu, na hiyo inatumika kwa level za kawaida, za level za nyumbani, za level hospitalini kwa haraka. Lakini tukisha kubaini kwamba una kisukari, kuna kipimo kimoja kinaitwa HbA1c. Hiki kinatupa tathmini ya kisukari chako kwa miezi mitatu nyuma. Ni kipimo muhimu sana katika kuamua au kuweza kutoa ushauri na kutoa matibabu kwamba huyu mgonjwa sawa, tumepima sukari yake iko juu, lakini miezi mitatu iliyopita nyuma sukari yake ilikuwa na percentage ngapi? Ile sasa tunapima kwa percentage. Tukishapima hivyo tunajua kumbe huyu mtu sukari yake huwa inakuwa juu, labda iko milimo zaidi ya 12 au milimo 10 kila siku, ndio maana anapata dalili kadha wa kadha. Kwa hiyo upimaji wake ni muhimu sana, na ule upimaji ndio unatusaidia kipimo kulingana na ukijumlisha dalili unaweza kaamua matibabu sahihi ya huyu mgonjwa tunampa matibabu gani. Kwa hiyo ni shauri kwamba tuwe na tamaduni wa kufanya check up walau kila baada ya miezi mitatu kama hauna kisukari. Miezi mitatu hadi miezi sita unapima kisukari, unaangalia kiwango chako cha sukari kiko kiasi gani, basi kiko salama sawa. Wengine ambao wanakuwa na tatizo hilo, usimalize miezi 6 bila kupima hicho kipimo cha HbA1c. Hakina gharama ya kutisha na kinakupa uhuru kabisa wa kujua mimi kumbe mlolongo wangu wa sukari kwa muda huu fulani ulikwenda hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi. Kwa hiyo niwakaribishe pia katika hiyo upimaji wa mara kwa mara ili kuweza kubaini kama sukari ya kwako iko kiwango gani. Tumesema kisukari kinakuwa kina mambo mengi kidogo, kwamba dalili zake tumeziona zile za awali. Tumesema kunakuwa kuna kiu kupita kiasi, unakunywa maji kupita kiasi kwa sababu ya kiu, unapata njaa kupita kiasi na dalili zingine ambazo tumeshazitaja. Lakini Kuna madhara ya mtu ambaye ana kisukari asipoamua kuchukua hatua. Tutayaona mbele kidogo. Sasa kama mtu amebainika na tatizo la kisukari, matibabu yake yakoje? Tumesema matibabu tunagawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tumesema inawezekana akacontrol kisukari bila dawa, tunaita non pharmacological measures. Anachukua hatua za bila madawa, atafanya mambo kadhaa. La kwanza, a control, a balance chakula. Chakula anachokula kiwe na wanga kidogo, ale protini nyingi na mboga za majani ziwe nyingi. Hiyo inasaidia kwamba wanga ikiwa kidogo, ina maana itabadilishwa kiwango kidogo sana kwa cha sukari, cha wanga kwenda kwa sukari. Lakini tumesema a control chakula hivyo, lakini afanye mazoezi. Mazoezi tunayotaka sio uanze kukimbia hapa, wewe mtu mzima unakimbia mji mzima hapa, tutakushangaa. Tunahitaji dakika 45 mara tatu kwa wiki. Tena sio lazima ukimbie, hata zile za kutembea. Nenda uwanja wa mpira kule, zunguka uwanja wa mpira mpaka uhakikishe dakika 45 zimeisha, lakini kwa mwendo ambao ni ule ule, kama ni kasi ni ile ile ya kutembea. Mara tatu kwa wiki inatosha. Ile ni zoezi tosha kabisa, utaona una balance vizuri kiwango chako cha sukari, una control chakula, fanya mazoezi, control chakula. Hiyo ni tiba ya kwanza ya kisukari tunaichukulia. Tiba ya pili tunasema ukishindwa kucontrol kabisa hiyo, basi tutakuweka kwenye dawa. Na dawa tumesema inawezekana ikawa ni vidonge kulingana na aina ya kisukari ulichonacho. Sio kwa kupenda wewe wala sisi, lakini aina ya kisukari ulionayo ndio itatuamuru sisi tukupe dawa gani. Lakini pia tatu, inawezekana kisukari kile kinashindwa dawa za vidonge au kiko juu sana, kinahitaji support, tutumie insulin, sindano. Kwa hiyo matibabu yake yamegawanyika katika hizo, kwamba kuna matibabu ya dawa na matibabu yasiyokuwa ya dawa. Lakini pia pamoja na matibabu hayo, ni vizuri kujua kwamba kuna namna ya kujikinga na kisukari. Kitu kikubwa sana tumesema huu mwili unavyouachia ukakosa mazoezi, na sasa hivi watu wengi unakuta anaendesha pikipiki hafanyi mazoezi, anaendesha gari hafanyi mazoezi, anashinda amekaa, anakula vizuri, unashangaa mwili unaongezeka bila utaratibu. Lakini tunachoshauri ni kwamba fanye mazoezi, ni moja ya kinga muhimu kabisa ya kucontrol kisukari. Lakini kitu cha pili, chakula unachokula, wanga iwe kidogo, mboga za majani nyingi, protini nyingi. Tatu, acha kuvuta sigara, acha matumizi ya tumbaku. Tumbaku ina madhara, nitaeleza baadaye. Kuvuta sigara na tumbaku, ishu ile ni nikotini na madhara makubwa katika afya yako, hivyo vitu viache. Nne, pombe. Pombe inatakiwa moderation. Kama unatumia pombe iwe kidogo sana, kwa sababu watu anasema pombe ina madhara, pombe haina madhara, pombe ina madhara, lakini madhara yale kama unakunywa nyingi kupita kiwango cha afya kinachokubalika. Kuna madhara yamegawanywa aina mbili. Kuna madhara ambayo yanatokea ghafla na kuna madhara ya muda mrefu. Madhara ya ghafla, la kwanza huwa ni kiwango hicho hicho cha sukari kwamba kinawezekana kikashuka ghafla. Hasa hiyo inatokea kwa wagonjwa ambao wanachoma sindano. Anachoma sindano bila kuwa amekula, matokeo yake kiwango chake cha sukari kinashuka chini ya 3.5 na anapata madhara ambayo tunaita hypoglycemia. Ataanza kutokwa jasho, ataanza kusweti, atapunguza uwezo wa kufikiri na kupoteza fahamu. Kwa hiyo mgonjwa kama yule ambaye anajulikana na kisukari, ukimkuta ameanguka, Chini, amepoteza fahamu, cha kwanza tafuta sukari, tafuta glucose, mwekee mdomoni, utashangaa yule mgonjwa anaamka ghafla. Madhara mengine, inawezekana sukari imepanda kupita kiasi akapoteza fahamu pia. Kwa hiyo ni vizuri mtu yeyote ambaye ana kisukari, amebainika na kisukari, hatua ya kwanza kabisa kabla ya kufanya chochote, mwekee sukari mdomoni, alafu tafuta huduma ya mlete hospitalini haraka sana. Kama unashindwa kumleta mwenyewe direct, piga simu, ambulance iko standby, itakwenda imchukue, mlete hapa hospitalini tumhudumie, tutapima, tutajua sukari imepanda kupita kiasi au imeshuka kupita kiasi. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana. La pili, tumesema kwamba inawezekana katika hayo madhara sukari ikapanda ghafla au ikashuka ghafla. Kwa hiyo majibu yake hayo mara nyingi tunapata hapa hospitalini. Kimleta mgonjwa au katuagiza tukamfuata mara moja, tukacheki, tutabaini kwamba kumbe sukari imeshuka. Sukari ndiyo mafuta ya ubongo. Kwa hiyo sukari ikipungua kwenye ubongo nayo ni shida. Nasema ubongo natumia walau gramu 1 ya sukari kila siku. Kwa hiyo sukari inatakiwa pia iwemo katika ubongo ili kuweza kusababisha ubongo ufanye kazi vizuri. Ndio maana ikipungua, sukari ikipungua kwenye ubongo, ubongo unasimama kufanya kazi, unapoteza fahamu na mambo yanakuwa magumu. Na ule ubongo ukikosa sukari, baada ya nusu saa unaanza kupunguza utendaji wake na inawezekana kukuletea madhara ya kudumu ya mishipa. Lakini tumesema kuna madhara ya sukari hiyo hiyo pia ya muda mrefu. Yani mtu ambaye ana, tumesema kuna acute complication na long term complications. Madhara ya muda mrefu ya sukari, unakuta sukari kama sukari isipokuwa na control nzuri inaleta madhara kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo inawezekana ikasababisha hata mtu anashangaa miguu inakosa supply nzuri ya damu, ikasababisha mguu kukatwa kama umeshasikia, au vidonda ambavyo anapata kidonda ambacho hajajigonga lakini sehemu fulani inaanza kuoza kwa sababu ya sukari haja control vizuri. Lakini pia inaleta madhara kwenye mishipa. Kwenye mishipa hiyo ya damu inaweza ikaleta madhara kwenye miguu, inawezekana ikaleta madhara kwenye macho. Macho yale ukashangaa yanapunguza uono kwa sababu damu inapungua, mishipa ya damu inashindwa kupeleka damu sawa sawa. Lakini tatu, tumesema kwenye mishipa ile ile ya damu inapunguza ile elastic, kutanuka na kusinyaa kwa mishipa ya damu kunapungua. Kwa hiyo inawezekana sukari hiyo hiyo ikasababisha ukapata tatizo la pressure. Pressure ina maana mishipa ya damu ile inashindwa kutanuka vizuri, matokeo yake damu inakuwa imebanwa sana na msukumo wa damu unakuwa mkubwa, ina maana moyo unaanza kupata shida ya usukumaji wa ile damu na pressure inajitokeza. Lakini hiyo hiyo inaweza ikasababisha matatizo pia ya moyo. Ile mishipa ya moyo ikakosa damu ya kutosha, matokeo yake sehemu fulani ya moyo tunasema anapata ischemic attack. Damu inapungua katika muscles za moyo, matokeo yake anapata ugonjwa wa chemba moyo kama ulishawahi kusikia. Anaweza kupata angina pectoris au myocardial infarction. Ina maana yule mtu anaweza kuhitaji huduma ya haraka sana hospitalini na ya dharura na umakini. Sukari hiyo hiyo inaleta madhara pia kwenye mishipa ya fahamu. Nimesema kwamba unashangaa mtu mwanzo mwingine anakuja hospitalini sio kwamba ana dalili zile tulizosema za kisukari, anakuja hospitalini na dalili za madhara ya kisukari. Moja kati ya dalili ya madhara ya kisukari huwa ni kuwaka moto miguu au mikono. Unashangaa mtu, mimi usiku ukifika naweka miguu kwenye maji ili niweze kulala. Miguu inawaka moto, mikono inawaka moto. Ile ni moja kati ya dalili ya madhara ya sukari ambayo haijapata control vizuri. Lakini hiyo hiyo mishipa ya fahamu unakuta kuna watu wanapata madhara kwa mfano kwa wanaume inaweza ikaleta madhara pia, hata unakuta anapata erection dysfunction, nguvu za kiume zinapungua kwa sababu ya sukari ambayo hajaicontrol vizuri. Tumesema kuna tofauti, kisukari kiko aina mbili. Tumesema kuna type 1 na type 2.
Type 1 kikoje? Tofauti zake ni zipi? Kwanza tunaangalia kigezo cha kimeanza lini, onset. Ile tunaangalia umri. Watu wengi walio na type 1 wanapata ugonjwa huu wa kisukari wakiwa na umri chini ya miaka 30. Lakini mwenye type 2 wengi wanaanza na zaidi ya miaka 30. Watu wengi wenye type 1 huwa hawana historia ya kurithi ugonjwa. Lakini mwenye type 2 wengi unakuta kwenye familia kuna historia kwamba mama, baba, babu, bibi au ndugu fulani katika ukoo wako ana kisukari. Lakini tumesema chanzo kinawezekana pia mwenye type 1 kuna kitu anasema huwa kuna habari ya genetic gene au vinasaba vinakuwepo. Kipima unakuta kuna vinasaba fulani katika ukoo mtu alipata ambavyo vinasababisha kushawishi ile kongosho kutozalisha kabisa ule ukuta wa cells zinazozalisha insulin. Lakini huyu mwenye type 2 yeye tumesema tu yeye huwa anarisi tu kwamba yani hausumbuki hata kujua kwamba kwenye ukoo huwa mna kisukari, atakwambia dada yangu, kaka yangu, mama, mjomba, baba, bibi hivyo. Lakini watu wenye type 2 pia inaweza ukaambukizwa kwamba ukaipata kulingana na mazingira. Kwa nchi fulani za Ulaya hata Afrika kuna miezi huwa inatokea virus fulani, virusi ambao wanaenea kwa njia ya hewa, huwa wanaweza kwenda kuathiri, kuaffect ile kongosho na kusababisha ukuta ule wa kongosho kuathirika na kusababisha mtu anapata kisukari. Lakini hii huku type 1 kimsingi hakuna chanzo rasmi ambacho kinaonekana kwamba ukikutana nacho utapata kisukari. Hii type 2 inawezekana pia baadhi ya tumesema lifestyle, maisha tunayoishi, unakuta wengi wao ni wanene sana. Mungu alitaka tuwe na kilo 60 binadamu, lakini binadamu sasa tumekuwa zaidi, tunaenda mara nyingine hata mara mbili zaidi ya kilo 60. Kwa uwezo wa kongosho kuzalisha mara nyingi ni kwa mtu ambaye ana uzito kuanzia kilo 60 hadi 100. Sasa unakuta mtu imeshazidi ile kiwango cha kawaida cha uzito, matokeo yake hata uzalishaji wa ile kongosho, uzalishaji wa insulin unakuwa hauwezi kutosheleza vizuri kiwango cha uhitaji wa insulin. Matokeo yake sukari inaanza kutokea na ile sensitive, ile insulin resistance inatokea, inashindwa kufanya vizuri ile insulin. Lakini tumesema pia kuna magonjwa mengine, kwa mfano mtu amepata kansa katika kongosho, hiyo mara nyingi itasababisha mtu apate tena kisukari, hiyo type 2. Lakini wakati mwingine kuna baadhi ya dawa ambazo tunatumia bila maelekezo kutoka kwa madaktari. Kwa mfano kuna dawa kama hizi prednisolone au dexamethasone zinapaswa kutumika kwa tahadhari. Usipozitumia vizuri, usipochukua tahadhari vizuri, ukazitoa bila maelekezo kutoka kwa daktari, matokeo yake utasababisha mtu anaanza kupata dalili za kisukari. Lakini pia kuna dawa hizo hizo, kwa mfano kuna dawa group linaitwa thiazide, na lenyewe pia ni dawa nzuri kwa ajili ya pressure, lakini zinapaswa kutolewa na daktari mwenye uelewa. Zikitolewa kiholela, baada ya muda yule mgonjwa atapata dalili za kisukari na kisukari kinatokea. Lakini tuna watu wanakunywa pombe, ulevi kupita kiasi, wazungu wanaita alcohol abuse. Ile inaenda kuleta madhara ya kwenye kongosho, tunasema anapata mtu chronic pancreatitis, ambayo ile ikitokea inaua pia utendaji wa kongosho. Kuta za ndani za kongosho zinapata madhara, matokeo yake kisukari kinatokea. Kwa hiyo Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukaweza kutofautisha, kumbe hii type 1 inatokea chini ya watu wa miaka 30. Type 2 inatokea kawaida kwa watu wenye umri zaidi ya miaka 30. Unaweza ukaona kwamba kumbe type 1 inaweza kumpata hata mtoto mdogo anazaliwa anayo, lakini type 2 inatokea mara nyingi kwa watu wazima. Ndio maana watu wenye type 2 wengi ni wanene. Tumesema sababu kwamba unene ule unasababisha insulin resistance, inapunguza uwezo wa kuzalishwa vizuri kwa insulin, au huku wengi wao ni wembamba. Na kwa ujumla hii sababu ya type 1 haiko wazi sana kama type 2. Type 2 unaweza ukatafuta sababu ukajua. Na bahati mbaya dalili nyingi ambazo nzuri sana zinaonekana kwa watu wa type 1 kuliko watu wa type 2. Watu wa type 2 wanakuja hospitalini tayari wameshapata madhara, kwa sababu wanakuja sio kwa zile dalili za awali tumesema kiu kupita kiasi, kunywa, tumesema kiu kupita kiasi, kula sana na vitu kama hivyo, lakini huku hana hizo dalili zilizo wazi sana. Wengine unaweza kupima sukari ukakuta sukari iko kawaida kwa vipimo hivi vya haraka, lakini ukimshauri mgonjwa, tukakushauri ukapima HbA1c, tutaijua tu sukari yako miezi mitatu iliyopita ilikuwa na percentage ngapi. Ndio maana tunasema sasa hivi ni vizuri watu waelewe na wapime HbA1c kwa sababu inakupa tathmini ya sukari yako kwa miezi mitatu, percentage ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje. Wengine wenye type 2 wanagundulika kwa bahati mbaya tu kwamba ameenda hospitalini labda anahitaji kupima, labda kufanyia operation. Huwa tuna vipimo ambavyo ni basic, lazima tuvipime. Tunaangalia tunakuta kumbe sukari iko juu, ngoja tuiweke vizuri kwanza sukari, ndio tutaendelea na kazi zingine. Kwa hiyo ni shauri kwamba tuwe na utamaduni wa kufanya vipimo na tusikae tu kujiamini kwamba mpaka upate dalili zile, kwa sababu tumesema dalili katika type 2 ya kisukari hazitokei kwa ukali sana. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa nao ana sukari, ana sukari, ana sukari bila kujua, matokeo yake anapoteza uono, matokeo yake labda nguvu za kiume zimeisha, matokeo yake labda miguu imepata kidonda ambacho kinalazimika kukata kidole, matokeo yake labda amepata stroke. Kwa hiyo kuna madhara ndio mara nyingi yanajitokeza kwa wagonjwa wasiojua kama wana kisukari. Pamoja na yote hayo, tumesema kuna aina mbili, type 1 na type 2. Lakini kuna kisukari ambacho kiko very special, kinatokea kwa wamama wajawazito, ambazo ni kisukari cha muda, kinaweza kuishia hapo hapo akishajifungua kikaisha au kikaendelea. Tunaita gestational pregnancy. Ile ni gestational diabetes. Gestational diabetes ni sukari ambayo inajitokeza kwa mama anapopata ujauzito, na sukari ile inakuwepo, tunamtibu kama mgonjwa wa kawaida mwenye kisukari, lakini inapofikia mahala yule mama akijifungua, kile kiwango chake cha sukari mtaendelea kukidhibiti kwa ile siku 42 za mwanzo, unashangaa sukari inarudi kawaida, na tunamshauri yule mama anaendelea na masharti ya chakula, mazoezi, baadaye tutaondoa hizo dawa, baadaye atakaa bila dawa, na baadaye anarudi kawaida kabisa bila kuwa na mwendelezo wa kisukari. Kwa hiyo inatokea kwa kina mama, na ndio maana tunasisitiza wamama wajawazito wote ni kupima sukari ni muhimu sana, kwa sababu asipobaini, asipopata matibabu sawasawa kwa wakati, ile sukari inaenda kuleta madhara kwa mtoto. Anapata mtoto mkubwa sana. Kama uliwahi kusikia mama amezaa mtoto kilo 5, kilo 4.5, hiyo ni kwa sababu ya sukari inavyokuwa juu kwa mama, yule mtoto kule tumboni anakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hata kuzaliwa katika njia ya kawaida unakuta Inaleta ugumu sana, analazimika kufanyiwa upasuaji ili kuweza kutoka mtoto. Na baada ya kuzaliwa huwa kuna hatari mojawapo kwamba ukimzalisha yule mtoto aliyezaliwa na mama mwenye kisukari cha ujauzito, hatari yake ni kwamba mwili wa yule mtoto unakuwa unazalisha insulin, kiwango cha insulin kikubwa kama kilichokuwepo kwa mama. Kwa hiyo mtoto akitoka, ile kiwango cha insulin kikubwa kinaendelea kuwa juu kwa mtoto, na matokeo yake sukari kwa mtoto itaisha ghafla, na hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo huwa tunahitaji kujua hilo swala mapema kabla ya wakati, ili kuweza kufanya maandalizi. Mama anavyojifungua ajifungue katika staili gani, lakini pia mama anavyojifungua mtoto tumwangalie katika uangalizi gani na maandalizi yapi akishatoka. Kwa hiyo ni hilo tu, ni swala la muhimu kwa mama wajawazito kufahamu kwamba kuna kisukari ambacho kinaambatana na kinatokea kwa sababu ya ujauzito. Na baada ya ujauzito, kimaliza zile siku 42, wiki 42 za ujauzito, wiki 6 za ujauzito, maisha yanarudi kawaida kulingana na miongozo tutakayokupatia. Basi. Kwa hiyo ni vizuri tusisite kupata ushauri kwa wakati, na tuko tayari kukuhudumia. Karibu sana.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.